Niseme nini mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya? Niseme nini mimi mkulima wa mananasi? Niseme nini huku Afrika niliko mimi basi viongozi wangu wako bize sana, wanajenga vihoja badala ya kujenga hoja. Huku niliko mimi Afrika mambo bado ni yale yale tu ya zama zile za kale. Niseme nini mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya? Niseme asante Shwabwe Mnyama, asante Jackson Balagi, asante wote basi ambao umeenda kutufuatilia, asante sana Samson Andrea, mkurugenzi huyu wa Samiswaga Electrical Contractor Company kutoka huko basi Mpanda Tanzania. Lakini kifupi tu ni kwamba nipo hapa mimi kukupa taarifa na maarifa. Huko duniani wamekubaliana kuto kukubaliana katika ya kwao, wameona basi njia pekee ya wao basi ni kumalizana. Wamekubali kuto kukubali huko duniani, Mashariki ya Kati, mashariki mwa Ulaya, mashariki mwa Kongo ndo kabisa. Viongozi wangu wa Afrika huku wako bize na kujenga vihoja badala ya kujenga hoja. Huku ndiko niliko mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya. Lakini tuko bado Mashariki ya Kati. Hezbollah wabishi wa mwaka 1985, ni wabishi wa mwaka 1985. Ndio maana Isaac Newton anakuambia in every action there is an equal and opposite reaction. Ukipiga unapigwa. Vita ni kupigana, vita havina macho, vita havina mwenyewe, vita ni washirika. Vita basi ni washirika. Vita basi ni washirika. Mashariki ya Kati wale maadui ambao wameizunguka Israeli wasingekuwa wana unafiki, wasingekuwa wana ule unafikina, wasingekuwa na ule unafikina Mashariki ya Kati. Uchukue Iraki, weka pale, chukua Irani, weka pale, chukua Syria, weka pale, chukua Lebanoni, weka pale. Kwa ujumla wao hawa wakiungana tunapata wanajeshi wapiganaji jumla. Chukua Yemen weka pale, karibia milioni 12. Karibia milioni 12. Hii maana yake ni nini? Hii maana yake ni kwamba kama Waarabu wasingekuwa wanafiki, wasingekuwa wananunulika, wasingekuwa wasaliti, wangekuwa kitu kimoja, wangeishi katika utu kitu kimoja, kwamba matatizo ya mwenzako ni ya kwako, matatizo ya mwenzako ni ya kwako. Hivi ninavyozungumza, Israeli isingekuwepo. Israeli isinge survive. Israeli isingekuwepo, na kama ingekuwepo isingekuwa ni Israeli ya leo hii, isingekuwa ni hii ya leo hii. Lakini kwa sababu Waarabu wa mara nyingi sana wanasalitina wao kwa wao, yani wanauzika kwa bei ndogo sana, yani wanageukana wao kwa wao. Mwisho wa siku wanakuwa dhaifu, wanapokuwa dhaifu wanapigika, wanapondeka, mwisho wa siku wanabaki kulaumu. Wanabaki kulaumu. Sasa taarifa ni kwamba tu kwa mara ya kwanza katika historia ya vita Mashariki ya Kati, inawezekana huko nyuma imewahi kutokea, lakini kwa mara ya kwanza katika historia Myahudi wa michongo michongo Benjamin Netanyahu ambaye alisema kwamba ukitudhuru tunakudhuru zaidi. Na Myahudi wa michongo michongo sio ni Myahudi wa michongo michongo kweli. Akizungumza anafanya kweli. Amesema kwa kipindi ambacho tupo sasa hivi mtu yoyote hivi tunavyozungumza, wamesema yaani Wayahudi wapo katika hali moja ambayo ni mbaya sana. Wapo katika yaani sasa hivi Myahudi mtu hata ukirusha jiwe tu anakupiga risasi. Hata ukimlenga jiwe tu mwanajeshi wa Myahudi anakupiga risasi. Yaani wapo katika engo vibaya sana. Alisema hivi mtu yoyote atakaye idhuru Israeli tutamdhuru zaidi. Sasa sikia hii nikwambie ndugu yangu, ujue vita havina mwenyewe na vita havina mwacho. Kwenye grupu la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia tumeweka huko. Tumeweka taarifa kuanzia asubuhi za kwani kila taarifa mpaka tunalala zipo taarifa za kutosha kwenye kundi la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Ni wewe tu upige 0762 15 50 25, 0762 15 50 25, upate kuunganishwa moja kwa moja katika kundi la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Lakini pia vivyo hivyo Unaweza pia kuweka oda ya kitabu chako cha Laana ya Madaraka, Pesa na Damu. Laana ya Madaraka, Pesa na Damu. Kitabu hicho pia kipo basi kipo njiani. Sasa sikia hii, inaweza ikakufurahisha pia kama utafurahi, lakini pia inaweza pia ikakusikitisha pia, kwa sababu sio taarifa nzuri sana. Kwa mara ya kwanza katika historia ni kwamba Israeli imeua watu 600 huko Lebanon. Inasikitisha sana. Tusikitike kidogo. Tusikitike basi kidogo. Tusikitike kidogo. Kwa mara ya kwanza Myahudi kaua watu 600 na Lebanon. Ni ukunga. Ni ukunga watu 600. Kifupi kitu ambacho mimi ninaweza kuangalia kwamba wenzetu, kumbuka Israeli ina watu milioni 9 point something huko. Milioni 9 na vichenji chenji, hiyo ni Israeli. Lakini unapozungumzia Lebanon ina watu milioni 5. Milioni 5 na maelfu kwa maelfu ya raia wa Lebanon wamekimbilia wapi? Wamekimbilia kusini mwa Lebanon, wamekimbilia Syria, wamekimbilia Syria. Na huko ndiko amani iliko. Huko ndiko amani iliko. Japo mimi nasema kwamba tulipo sisi ni amani, amani kama mbinguni, lakini maeneo mengine basi amani hakuna. Amani iko mbinguni peke yake. Maeneo mengine amani hakuna. So maeneo mengine wamekubali kutokukubali, wakaona njia pekee ya wao basi ni kumalizana. Ni kumalizana. Sasa sikia sasa, watu 600 wamekufa ndani ya masaa 24 huko Lebanon. Wakati huo wanasema wazi kabisa wenzetu hawa wenzetu Wayahudi katika maeneo ya Galilaya ama Galilaya kule katika maeneo ya uje upande wa huku Haifa, ukiona pia upande wa kaskazini mwa taifa la Israeli na maeneo mengine kama hapa Tel Aviv, wameweza, sababu kaskazini peke yake wamewahamisha watu 60,000. Kaskazini mwa watu 60,000 ikiwemo na maeneo ya Galilea huko watu karibia 20,000 wamewahamisha watu wa kutosha, na watu wengi wamewaficha kwenye maandaki, na huduma nyingi sana, huduma nyingi sana, ziwe za kipesa, ziwe za matibabu, ziwe za kielimu, huduma nyingi sana ndani ya taifa la Mungu, taifa la Mungu Israeli. Wengi mnaita taifa la Mungu Israeli, lakini sasa hivi ni taifa la nani? La Marekani, kwa sababu Israeli bila Marekani haiwezi kufanyaje? Haiwezi kufanya chochote kile, inamtegemea Marekani. Kwa katika taifa la Mungu hili la Israeli sasa hivi ama taifa la Marekani, kama wengi mnaofahamu, sababu kumbuka Israeli ni koloni la Marekani. Kwa sababu gani? Sababu uchumi wa Marekani uko chini ya Wayahudi, ndio maana Marekani inalazimika kuisaidia Israeli. Lakini pia vile vile lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba Mashariki ya Kati amani hakuna. Mashariki ya Kati amani hakuna, ndio lengo kubwa hilo. Ni kuhakikisha kwamba Mashariki ya Kati pasitawalike. Pasitawalike hata kidogo, yani pasitawalike kabisa, ndio lengo kubwa hilo la Marekani, kupunguza idadi ya watu duniani, kudhoofisha mataifa ya Mashariki ya Kati, sababu wanasema kama no sooner no later, hakuna kusubiri. Adui amepata nguvu, adui amesimama, adui yuko vizuri, adui anajiamini, adui hana huruma, adui adui amesimamia ukuta mbaya mbovu. Kwa hiyo hakuna kusubiri. Kama mbwai wanasema basi na iwe mbwai. Sasa Israeli wao wameweza kutoa watu wao, raia wao katika maeneo ambayo yana changamoto za kivita. Na wengi wapo katika chini underground huko, wanatibiwa huko, huduma ziko huko, mambo ya pesa huko huko kwenye underground ndani ya Israeli. Wamewaficha watu wao, lakini kule Lebanoni watu wapo, watu wapo, makombora yanavurumushwa huko, yanavurumushwa na ifahamike tu kwamba wamekwisha ua viongozi wa ngazi za juu wote. Nimekwisha kuwekea kwenye group la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia, nimekwisha kuwekea pale, taarifa zipo pale kwamba wamekwisha ua viongozi wa ngazi za juu wote wote wa Hezbollah, chama cha Mwenyezi Mungu, wabishi wa mwaka 1975 Hezbollah. Viongozi wa juu wote wamekwisha fanyaje? Wamekwisha uawa, kabaki mmoja tu. Kabaki mmoja tu, wanamuinda usiku na mchana, wanamuinda, wanamsaka usiku na mchana, kabaki mmoja tu. Mambo kidogo yanakuwa basi Ni magumu kuliko kawaida. Mambo ni magumu kuliko kawaida. Kama itoshi basi, kama itoshi utafahamu kwamba pia Hezbollah amesema kwamba adui amekuwa mjinga. Adui amekuwa ni mjinga. Ni mjinga sio kidogo. Yani Israeli ni wajinga. Hezbollah wana makombola ya masafa marefu, wana makombola ya masafa ya kati, wana drones za kutosha, wana jeshi kubwa, wanavurumusha makombola. Yani hiyo Tel Aviv inapigika. Hiyo Tel Aviv inapigika sababu kumbuka vita ni kupigana. Vita ni kupigana. Tel Aviv inapigika, Tel Aviv inachomeka. Hiyo huko Haifa huko kunapigika, huko Galileo kunapigika. Maana ni kwamba karibia, yani maana kwamba makombora ya leo ya Hezbollah yamelenga target na mengi yameingia katikati mwa nchi ya Israeli, mengi yameingia. Sasa mwenye pumzi ndo atakaye survive. Vita havinaga mwenyewe, na vita havinaga mshindi, na vita vina tabia kuondoka na watu, na vita ni washirika. Kama una uchumi wa kutosha. Na sasa maana ni kwamba rais wa Lebanon amesema kabisa kwamba Waarabu wote, ameyataka mataifa ya Kiarabu yote waungane dhidi ya Myahudi. Mataifa ya Kiarabu yote muungane dhidi ya Myahudi. Huo ni wito ambao ameutoa rais ama kiongozi wa Lebanon. Lakini ni nani sasa? Nani sasa? Nani ambaye anaweza akaingilia ugomvi? Nani Mashariki ya Kati? Taifa gani la Kiarabu lenye uwezo wa kuingilia ugomvi? Taifa gani? Sasa hivi Myahudi anatupiga kwanza makombora ya angani, anapiga makombora ya angani, anapiga makombora kuharibu nchi, kuipondaponda nchi, kuifanya nchi iwe kama chapati, kama ilivyokuwa upande wa Gaza, aifanye kama chapati, alafu baadaye ndo waingie ardhini. Sasa hivi ni kuiponda nchi, na kizuri zaidi ni kwamba ndio maana Israeli wao kama wao wanajeshi, wana ndege za kivita, na hivi ninavyozungumza ni kumbuka kwamba tayari serikali ya Marekani imekwisha peleka wanajeshi wake huko Cyprus, na tayari meli vita NIMS ama aka aircraft carrier zimeshasogea tayari, destroyer zimeshasogea tayari, madude makubwa makubwa, mavitu makubwa makubwa yamekwisha sogea. Kumbuka kauli ambayo alizungumza Donald Trump. Kumbuka kauli ambayo aliizungumza Donald Trump, alisema hivi, alisema kwamba msipokuwa makini ndani ya miaka miwili ijayo huenda Israel ikafutika ama ikafutwa. Msipokuwa makini. Msipokuwa makini huenda Israel ikafutwa ama ikafutika. Lakini hata hivyo bado adui ana nguvu, bado adui yuko vizuri, bado hali ni ngumu. Makombola yanavurumushwa kwa upande wa taifa la Mwenyezi Mungu la Israeli. Upande wa Lebanoni ni kilio kitupu, upande wa Israeli watu wamejificha kwenye mandaki, wapo kwenye underground chambers. Lakini mifumo ya ulinzi ya Iron Dome inafanya kazi kubwa sana. Lakini Hezbollah wabishi wa mwaka 1985 bado wameendelea kuitesa na kuichachafya na kuisumbua Israeli mpaka hivi ninavyozungumza. Na hapa ni wiki moja tu. Ni wiki moja tu, lakini kipigo kinachotembea, vurugu zinazofanyika, mashambulizi ya nipe nikupe. Yaani kati ya Hezbollah na Israeli ni nipe nikupe, ni nipe nikupe. Yaani maana ni kwamba ni kilio na kusaga meno, ni piga nikupige. Lakini upande wa Hezbollah nakumbuka wamesema kwamba tayari makamanda karibia 600 kwenda 700. Makamanda 600 kwenda 700 wa Hezbollah wamekwisha uawa. Mpaka sasa tunazungumza watu karibia 2000 na watu 2000 na tangu vita vianze watu 2000 wamekwisha uawa hivi ninavyozungumza. Watu 2000. Hizo ndege za kivita za Israeli, makombora yanaendelea, na Hezbollah wameendelea kuharibu mifumo ya ulinzi ya Israeli, wameendelea kuharibu maghala ya silaha ya Israeli, wameendelea kuharibu viwanja vya ndege vya Israeli, wameendelea kuiponda ponda Israeli. Na huu ni mwanzo tu. Maana kwamba maana Hamas na Hezbollah, Hamas hawaingia hata kidogo. Hezbollah moto wao ni mkubwa. Hezbollah moto wao ni mkubwa, na Israeli hii imezungukwa na maadui kila kona. Maana ni kwamba kumbuka, unaambiwa vijana wote kutoka Iraki, kutoka Irani, kutoka Syria, kutoka ndo wani wote kwa ujumla wameungana dhidi ya kuwasaidia Hezbollah. Israeli atatoboka? Israeli atatoboka? Yaani atatoboa au atatoboka? Kifupi ni kwamba safari hii ngoma imekuwa ngumu. Yaani wanasema kwamba hii ngoma zinogile.
Ingoma jinogile, yani ngoma imekuwa ngumu, yani ndama jali mwenda, yani mambo yamekuwa ni magumu. Asante sana Wakurungwa, asante sana Wananzengo. Wamekubaliana kutokukubaliana, wameona njia pekee ya wao basi ni kumalizana. Tunasema acha basi waendelee kumalizana. Ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya aka mkulima wa mananasi, mchambuzi wa wachambuzi au mwalimu wa wachambuzi. Tupo sisi kama tupo.